Karibu mwanamichezo kusikiliza ni nini wachambuzi wa soka la Tanzania wanasema kutokana na mchezo wake wa kwanza wa Joseph Guede ndani ya Young Africa. Kwa mara ya kwanza anavaa jezi ya Young Africa kuvuja jasho ili kuhakikisha wananchi wanapata alama tatu muhimu, lakini isivyo bahati wakaambulia alama moja ya bila kufungana dhidi ya Kagera Sugar. Kwa dakika alizopata Joseph Guede, tunapaswa kutathmini future yake itakuwa vipi, ama hapo mbeleni tunatarajia atafanya makubwa zaidi. Wachambuzi wanasema nini? Twende pamoja.
Anaweza kuutunza huo mpira katika eneo la juu. Kuna nyakati Yanga walikuwa wanakosa kutengeneza nafasi kwenda juu kwenye eneo la ushambuliaji, na ikawa inamlazimisha Clement Mzize kusafa sana katika lile eneo la juu, kwa sababu alikuwa anakosa hizo huduma kutokea katika eneo la viungo washambuliaji. Kwa hiyo naamini kwa Guede kadri ya muda unavyozidi kwenda, inawezekana akaja kuwapa kitu katika eneo la juu la ushambuliaji, kwa sababu tumeona wakati ambapo mwalimu amekuja kucheza na Kennedy pamoja na Joseph Guede, Yanga alijaribu kushinda mipira ya vichwa, kitu ambacho mwanzoni kilikuwa ni nadra. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kama zingekuwa dakika zinazidi kwenda, huenda kwenye mipira cross ambayo Yanga alikuwa anapiga labda ingeweza kwenda kuwalipa, lakini mwisho wa siku ndio mchezo wa mpira, lakini mwanzo wake si mwanzo mbaya katika kikosi cha Yanga.
Unadhani kama wangeanza wale walioingia kipindi cha pili, pengine matokeo yangeweza kuwa tofauti?
Ya, na wenyewe Kagera pia labda wangebadilika kwenye approach yao, kwa sababu kuna nyakati ambazo mwalimu anabadilika pia na nani anaanza naye au nani anaanza kwenye kwa opponent wetu, kwa maana kwa yule mshindani wetu ambaye tunashindana naye. Kwa hiyo waliocheza ndio wale wa Yanga, lakini mwisho wa siku lazima tuwapongeze yes, tuwapongeze Kagera Sugar.
Kuna madaraja.
Hawa ndio ambao wamewafanya kina Clement Mzize waonekane wa kawaida. Hawa ndio ambao wamewafanya kina Faridi Musamaliki waonekane wa kawaida. Hawa ndio ambao wamewafanya kina Max Nzengeli waonekane wa kawaida ndani ya uwanja. Kwa hiyo kama isingelikuwa ubora wa Kagera, maana yake tungezungumza hii ni mechi ambayo labda tungeshuhudia Kagera akipoteza, kwa sababu dakika 90 Yanga amepiga shot on target 4. Kagera alikuwa na takriban ya 2, lakini uhatari ndio ambao umekosekana katika eneo la mwisho.
87.